The cool and serene environment, one that gives daily hope to Homa Bay's fishers and mongers. Unlike any other day, it is a market day, and so at the shores of the lake, trading activities are booming as the day unfolds. But what kind of trading activities are they? Sex for fish. Sex has turned to be a breadwinning tool to those residing along the lake. We meet Immaculate Achieng, currently preparing a shoal of fish. And frankly, she narrates to us that oftentimes men abandon their families and seek refuge at the shores of the lake. Here is where they engage in sexual activities with any lady without understanding their HIV status.
Wenyewe wanakuja kuvua samaki, wanapata pesa wako nazo. Pengine amewacha mke yake na watoto kule nyumbani, amtegemei ama nini. Sasa anamuacha, anaona wanawake wa baharini ndio wako nao karibu. Sasa ndio hiyo kusababisha hiyo ugonjwa inatokea na inazidi.
The ladies say that increased poverty has been a quagmire and an all-time menace in their lives. An enormous percentage of women lack sufficient cash flow for their daily upkeep. School fees for their children is a headache. Rental money is equally a problem, and even worse, putting food on their tables need an extra backup from the fishers.
Yule mwanamke anaweza kushindwa na karo ya shule, kodi ya nyumba, ama vile watoto wanaweza kukula. Sasa naona mwanaume huyo kama yuko na pesa anaweza kumsaidia.
Ni hali ya kukosa pesa ndio inafanya wanawake wengi sana ama wasichana wenye wameacha shule unaingia mambo ya mapenzi. Hiyo ndio inafanya ugonjwa ya ukimwi inaongezekana sana sana, tena inaua wenzetu.
Recreational activities has equally maintained constant spread of HIV virus. Meet Wycliffe Odhiambo, a boat rider. He deepens the narrations that some ladies would come to them and pretend to need a boat ride around the lake, and later end up persuading the riders for sexual activities. Unfortunately for those ignorant boat riders would end up engaging with the ladies, notwithstanding their HIV status.
Most of the time, most of girls, they do come here along the lake. They pretend to come as they want, ati wanataka kutembezwe kidogo na boat. Na ukiwaona wana do. They try to convince the boat riders. If they get a little bit slow man, they try to engage with them so that they can at least have some money that they may use. So, you don't know the status of HIV. It risks our lives here in Homa Bay.
Study has shown that Homa Bay County tops with the highest HIV and AIDS infection annually. But why maintain the lead?
Kuna wengine wanaona hawawezi wakakufa peke yao, heri wapeane pia wakufe na wengine.
Laziness of using the ARV tablets effectively and on time has also led to the virus sweeping swiftly along the lake as other infected people who dispose the tablets.
Na kuna uvivu pia kwa wengine wenye wanatumia hiyo dawa, hawatumii hiyo dawa vizuri. Wanaweza kwenda kule wanachukua na kutumia hizo madawa, inawashinda. Unapata kama wanatupa hizo madawa. Kama unaweza kutembea hata kwa msituni kama hizi hapa hivi vichaka vichaka, unapata hizo madawa ziko.
Hata pombe naye inaongeza hii ugonjwa sana sana, juu watu wengi, kuna wengine wanauza magari na meza dawa, kisa meza pombe hawezi meza dawa.
So we decided to penetrate into the villages and get a clear picture of what exactly transpires. Meet this lady. I'll call her Zuhura, not her real name. She is a widow. This is after the demise of her husband in 2013. And now she stands as a center pillar of her children despite tough financial problems.
Bwana wangu alikufa 2013 na aliacha na watoto. Niko na watoto watatu. Sasa mi ndio baba yao. Mi ndio natafuta chakula, sina hata pesa. Sasa naomba mnisaidie na kitu chenye naweza Kupeleke watoto wangu shule.
She later got tested and discovered she is a victim of HIV and AIDS. Since then, life has been a spiral journey.
Nilienda hospital nikapimwa, nikapata kama niko na ugonjwa. Sasa hii ugonjwa nimesaa kaa nayo mpaka leo,
Even to her youngest daughter, who seems to feel the pinch.
Baba alituacha na mama, sasa tunateseka.
Zuhura currently advises those positive with the disease to constantly take ARV drugs as prescribed.
lakini nachukua dawa Referral Hospital District nini Homa Bay. Namwambia wenzangu wachukue dawa kama wakipata kama wako na ugonjwa.
So we meet Rose Atieno, a community-based health worker who took the initiative of circulating us to a better part of this region. And the narrative rests pretty same. So right now we are outside yet another empty homestead. Besides it, a number of aging graves. Not one, not two, not three. A clear indication that this given malady has swept an entire family. Festo urges the government to increase the dispatch of contraceptives for those dwelling along the lake.
Koro wakwayo sirikal.
Now we are asking the government if there is any help that they can provide, then they should do. For instance, they can provide us with even condoms so that we can be safe all the times.
So just as the waves traverse the length and breadth of this given lake, so is the lethal HIV virus traversing most parts of Homa Bay County. And the conundrum that rests is, will the government intervene to salvage the yet to be born generation? Reporting from Homa Bay County, I'm Collins Ngaira.